Mwanamke kwa sababu au kutokuwa na sababu, akiwa tayari ameshaona kwamba hana haja ya kuishi na yule mume aliyemuoa kisheria, atasema mimi nataka
Ndio. Ndio.
kujivua kwenye ndoa, yaani kwa maana nataka niwe huru, mwanamke ambaye sasa siko katika ndoa tena.
Sahihi. Sahihi.
Huko ndo kunaitwa khuluu au kujivua. Sasa hili linatimia vipi? Kwa yule mwanamke kumwaridhia mumewe kwamba mimi nataka kujivua, unaona? Na akisema yule mwanamume sasa akisema nimekubali, unaona, na mimi pia nimekubali au na wewe pia nimekuvua, itakuwa tendo la khuluu limeshatimia.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Isipokuwa sasa tofauti ya khuluu na talaka ni kwamba hii kuna malipo, atakiwa mwanamke alipe, iwadhi wanaita, kwa maana alipe kwa uchache mahari yake ambayo ameyatoa yule mwanamume.
Alipe. Sahihi.
Sasa akishayatoa yale mahari, basi itakuwa tendo la khuluu limetimia.
Sahihi.
Sasa swali linakuja kwamba je, khuluu ni kama talaka? Kilugha ni kama talaka, kwa sababu talaka ni kuachana.
Sahihi.
Unaona? Lakini je, hukumu zake zinatofautiana? Sasa hapa kuna kauli mbili. Kuna kauli wanasema kwamba khuluu ni talaka, na kuna wengine wanasema khuluu ni khuluu, ina hukumu yake.
Sahihi. طيب.
Nini athari ya tofauti hii? Ndio hili swali alilouliza huyu ndugu yetu. Kwa mfano, kamwacha talaka mbili, kama angemwacha talaka tatu, sio kwa mkupuo, kwa muhula, itakuwa haruhusiwi kumuoa mke mwingine, kumuoa, kuendelea naye yule mwanamke mpaka aje kuoa mwanamke mwingine, halafu yule mwanamke ambaye alimwacha akawa hajawahi kuolewa akaja kumuoa tena baada ya kumwacha huyu wa pili, au amefariki.
Sahihi. Ndio. Sahihi. Ndio.
Sijui imeeleweka hiyo.
Ndio.
Yaani kwamba mwanamke akiachwa talaka tatu kwa kawaida kwa sheria ya Kiislamu, wewe huwezi kumrudia tena, hakuna rujuu mpaka aje kuolewa na mwanamume mwingine, halafu wewe mwanamume mwingine akubali kumwacha kwa hiari yake au afariki, ndio anaweza akaja kuolewa na yule mume wa mwanzo aliyempa talaka tatu.
طيب. Sahihi. طيب. Sahihi.
Sasa kama ni kwa hawa wanaosema kwamba khuluu ni talaka, akimwacha mkewe talaka mbili, akishampa na khuluu tayari zishakuwa tatu, haruhusiwi kumuoa tena.
Ndio. Kabisa. Kumuoa tena.
Ama wale wanasema hapana, khuluu si talaka, akimpa khuluu ya mwisho bado anahesabiwa, anaweza akamuoa tena kama ikiwa muda wake wa eda umeisha.
Sahihi. Sahihi.